Huku Kenya ikiungana na mataifa mengine kusherehekea siku ya mtoto wa Kiafrika, sasa ni wazi kwamba juhudi za kukabiliana na mimba za mapema zingali zinapigwa jeki. Katika eneo la Wamunyu, kaunti ya Machakos, wazazi 400 walipata mafunzo kuhusiana na jinsi ya kuzuia mimba za mapema kwa kuzingatia mazungumzo ya dhati na watoto wao.
Kuna wakati mtu anaweza kufanya activities na wajukuu wake ili wazoane, akiulizwa maswali ajibu bila kuficha kitu, ili wajue na waelewe vile dunia inaendelea na vile mambo inakuwa.
Mimi ndo mwalimu wa kwanza kwa mtoto wangu.
Kulingana na shirika la Kenya Connect linalotilia pondo suala la afya ya uzazi katika jamii, wazazi wana jukumu kubwa katika kufafanua mustakabali wa kimaisha wa watoto wao mbali na ulezi.
Consent ni chao atuye.
Wazazi pia wametakiwa wasiwaachie walimu pekee wajibu wa kuwalea watoto katika misingi ya kimaadili.
Back in 2021, we all woke up to the headlines that more than 3,000 girls, close to 4,000 girls had become pregnant when schools were in lockdown. As an organization, we knew we had to do something about it, but we also knew we didn't want to go at it alone. So we invited community stakeholders to find a way forward.
Changamoto ya kushika mimba ama kupata mimba wasichana wakiwa wadogo ni kwa sababu ya kukosa ushauri, na sana sana ushauri wa wazazi. Mafunzo ama maelekezo wakitumia lugha ambayo watoto wanaelewa, wasitumie mavumbo, kwa maana wakitumia mavumbo mtoto hatapata ukweli wa mambo na itamlazimu akaende akatafuta huo ukweli mahala pengine.
Hata hivyo, wazazi wanashikilia kwamba mafunzo kama haya ni mwamko mpya kwao, hasa kwa kuwakumbusha wanavyofaa kutumia muda mbali na shughuli chungu nzima zinazowaandama wanapozidi kuwatafutia wapendwa wao riziki.
Mimi ni mama boys wawili. Okay, kimimi relationship yangu na watoto yangu iko sawa. We do talk, we do share a lot. Tunafanyanga vitu mingi pamoja. Okay, they are free to talk to me, I'm free to talk to them.
Mafunzo haya yanayoendelea kwenye maeneo mengi nchini yanapaniwa kukabiliana na miiko inayozingira mazungumzo ya afya ya uzazi baina ya wazazi na watoto wao, ikiwa ni katika azma ya kutema mimba za mapema ambazo baadhi ya ripoti zinaashiria kwamba Kenya inashikilia nafasi ya 3 duniani. Electin Odera, K24TV.